KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wewe kama umepoa.
So you be happy. Kwanza ni siku nzuri inapendeza. Kwa majina naitwa Dadi Mawigi, shabiki na kitaki na ni mwanachama halali wa Dar es Salaam Young Africans. Leo ni sikukuu au unaweza kusema ni sikukuu ya Tanzania. Nikizungumzia sikukuu ya Tanzania, umati wote unaouona mmekuja tofauti tofauti. Kuna watu wametoka Mwanza, Geita, Tabora, Tanga. Wamekuja kuipresent au wamekuja kushabikia timu yao pendwa. Jana ilikuwa sikukuu ya Singeli. Sawa, leo ni sikukuu ya nchi ya Tanzania, ya wananchi. Nikizungumzia wananchi, unaizungumzia Dar es Salaam Young Africans, timu kongwe, timu bora, timu quality player. Furaha yangu kuhakikisha kuwaona wale wachezaji ambao tuna uchu na tuna hamu nayo. Umeelewa? Tuna wachezaji wengi sana kwa sababu hata ambao wamekuja sasa hivi.
Mchezaji ambaye una hamu naye sana ni nani kwenye squad ile ambayo unatamani kumuona?
Nisiwe muongo kwamba naanza na wachezaji wa nyumbani. Kiukweli hata ukiangalia jezi yangu nyuma ina jezi namba 5. Na nikikwambia jezi namba 5 nilimisi sana kiukweli. Kwa sababu hata ukiangalia Zanzibar walivyoumia nilisikitika sana.
Big brain defender.
Of course unamuita Dickson Job in the building, mtu mbadi, mtu mwenye timu ya keep captain. Of course ni mtu ambaye nampenda sana na mfeel be happy my brother. Ukiachana hivyo kwamba tuna wachezaji ambao pia tumewasajili hivi karibuni ambao wamekuja kupush kuongeza uzito ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo yote kwa yote ningependa kuwapongeza benchi la ufundi pamoja na mashabiki wote ambao wamejitokeza pamoja na rais wetu Engineer Hersi kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha Watanzania sisi mashabiki kupata ile kitu tunaitaka.
Sawa, kikosi cha Simba jana umekishuhudia?
Hebu kwanza nishike tama kwanza.
Kwa nini?
Anaonea huruma kwa sababu kwa mpira ambao umecheza jana kiukweli ni dhaifu. Kwa nini? Wachezaji hawana fitness, hawana footwork, ni yani sijui ni nini, lakini yote kwa yote labda niwachie wao kwa sababu wameitaka mechi tarehe 12, basi mimi natangaza maafa, natangaza maafa. Yote kwa yote nawakaribisha tu Zanzibar, lakini ongea tu ule ukweli. Tuache kusajili wachezaji wa 750, tujitoe kusajili wachezaji ambao watakuwa very clear. Umeelewa? Yaani sisi wanayanga tunajitoa, tunajisajili na tuna uwezo muda wote hata kumpigia engineer saa 7 za usiku. Bwana mimi bwana namtaka nani Vini Junior. Umeelewa? Kwa hiyo tuna uhakika na tuna imani naye engineer. Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga bingwa 2026, 2027 tena.
Wanasema usajili bado hajamaliza, bado kuna namba 6.
Leo saa 1 ama niseme leo by saa 10, kwa sababu saa 10 si ndio utambulisho unaanza, mtakuja kuona balaa. Mtakuja kuona mambo mazito, mtakuja kuona quality player, mtakuja kuona wachezaji ambao Young Africans, the big team, international team, wamekuja kufanya kazi. Sisi hatuchekeshi, sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Of course umeona jana vituko, ndio maana meja kuna Singeli. Leo ni sikukuu au ni sikukuu ya Tanzania, ni sikukuu ya Tanzania. Mama, sitaki kuongea sana kwa sababu sasa hivi nawindwa sana na watu. Umeelewa? Kwa sababu tunaonekana kwamba sisi kwamba unajua mama, lakini kiukweli naomba tu niwe muwazi. Sisi hatuchekeshi. Asante.
Sawa, kila
Asante sana.
sawa, ni mashabiki wanaendelea kuingia hapa na wanaendelea kuwasili hapa ikiwa ni mapema kabisa, ambapo sisi pia mapema tumeshafika hapa na kuhakikisha unakujuza kile ambacho kinaendelea hapa. Mashabiki wanaendelea kuingia kama kawaida, wananchi hawana jambo dogo, wengine wakiwa wana shauku kubwa ya kuona wachezaji ambao watatambulishwa, lakini pia wengine wanasubiria surprise kubwa ambayo imekuwa ikitangazwa. Namba 6 imekuwa ikitangazwa. Tunakumbuka kuwa kuna mchezaji ambaye alitambulishwa awali, alipewa hiyo jezi nambari 6 na baadaye tukamwona amevaa jezi nambari 8, wakisema kwamba kuna mchezaji ambaye atarejea ambaye namba yake ni namba 6 mahususi kabisa. Hivi ndivyo ambavyo baadhi ya mashabiki wanaingia muda huu hapa, kama ambavyo unapata kutazama foleni ya magari, mashabiki wakiwa wanaingia kutokea, wengine wakitokea mikoani na maeneo tofauti tofauti kuhakikisha wanashuhudia hili tukio la Young Africans, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu mitano mfululizo, huku wakiwa wanasema wanalitaka tena mwakani, na sisi tunasubiri kuona kile ambacho Wanakitambulisha hii leo, na tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Mambo?
Poa poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Angalia kamera kule. Tuko vizuri?
Niko vizuri.
Umeshafika hapa tayari. Tuambie jina lako, lakini pia umetokea wapi?
Mimi naitwa Sefu, nimetokea Kariakoo.
Umetokea Kariakoo.
Ndio.
Karibu tu nyumbani pale Jangwani.
Ndio, karibu.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya wiki ya mwananchi kwenye kilele, lakini pia surprise ambayo pengine unatamani kuiona leo kama ilivyotangazwa ni surprise, unatamani kumuona mchezaji gani?
Mimi kwanza nafurahi kwa siku ya leo kwa sababu ni jambo la furaha na jambo la kuenjoy siku ya leo. Ni siku muhimu sana kwa wanayanga wote na wananchi wote wa Tanzania. Lakini pia mimi surprise ninayoitegemea kwa siku ya leo ni surprise ya kumtambulisha Faisal Salum Fei Toto.
Faisal amerudi Yanga.
Faisal anakuja Yanga na kuhakikishia hilo, Faisal anakuja Yanga. Na mimi nakwambia hii clip itunze. Faisal leo tunamtambulisha hapa Uwanja wa Uhuru, leo tunamtambulisha. Ndio.
Msimu uliopita Young Africans ilikuwa inazungumzwa kwamba ni Yanga ambayo ilikuwa ni mbovu, lakini still waliweza kutetea taji lao. Kama shabiki pengine unategemea kuona matumaini yako na matarajio yako msimu ujao ni nini?
Of course ndio hatukuwa vizuri. Kuna maeneo ambayo hatukuwa vizuri, ndio nakubali, na mwana Yanga yoyote lazima akubali. Lakini kwa usajili huu tuliofanya mara hii ni usajili ambao unaenda kuleta kitu cha tofauti kabisa. Mbele pale tuna mastriker wawili, tuna Shalulile, alafu pia katikati tuna Fred Ngoma. Kwa hiyo mimi naona mabadiliko yanaenda kufanyika makubwa sana. Mabadiliko yanaenda kufanyika makubwa sana. Kwa hiyo mimi naona msimu huu ni msimu wa kwenda kuchukua tena Yanga bingwa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.